Jina naitwa Amiri Hassan Amiri, ni katibu mkuu wa chama cha Makini Taifa. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo kupata nafasi ya kuzungumza na wanahabari, kuhabarisha wananchi wa Zanzibar na wa Tanzania kuhusiana na swala zima linaloendelea Zanzibar. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar yupo kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar, lakini kitendo anachoendelea nacho katika mikutano ya hadhara kuzungumza na wafuasi wake wa chama cha ACT Wazalendo na wananchi wa Zanzibar na wa Tanzania juu ya suala la uchaguzi wa kura ya mapema Zanzibar, sisi kama chama cha Makini tunasema kwamba amevunja katiba. Na kwa nini amevunja katiba? Mheshimiwa Makamo wakati anaapishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliapa kwa kuilinda katiba ya Zanzibar, na bahati nzuri suala la uchaguzi wa kura ya mapema Zanzibar lipo kwa mujibu wa sheria, na sheria hiyo imepitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Sasa yeye akiwa kama nguli wa sheria, kwa sababu tunavyojua sisi Mheshimiwa Othman Masoud Othman ni mwanasheria nguli na anajua sheria. Kwa hivyo kitendo anachofanya kupita kwenye mikutano ya hadhara, kupita kwa wanachama wake na wafuasi wake na kuwashajihisha wakae tayari kugomea uchaguzi wa mwakani, ule uchaguzi wa mapema, kupiga kura ya mapema, tayari Mheshimiwa Masudi Othman amevunja katiba ya Zanzibar. Hivyo sisi kama chama cha Makini tunaomba sasa tumkumbushe, pamoja na kwamba yeye anajua sheria, lakini inaonesha wazi kwamba amesahau taaluma yake, kwa kuwa sasa hivi amekuwa mwanasiasa, ya maana vitabu alivyosomea na taaluma yake ameweka pembeni. Nikumbushe, kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82 imeeleza wazi uwepo wa kura ya mapema. Naomba ni nukuu. Mabano moja, tume itaweka utaratibu utakaoruhusu upigaji wa kura ya mapema ambao utafanyika siku moja kabla ya siku ya kupiga kura au siku nyingine yoyote kama inavyoamuliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lakini namba mbili, mabano mbili nasema upigaji wa kura mapema chini ya kifungu kidogo cha mabano moja cha kifungu hiki utatumika katika uchaguzi mkuu au uchaguzi mdogo wa rais pekee na utahusisha. Bahati nzuri pia imeainisha ni nani ana wajibu wa kupiga hiyo kura ya mapema. Mimi naomba sana Wazanzibari, pamoja na kwamba hatujui sheria, lakini tuna wajibu, maana kutokujua sheria si kusema kwamba uvunje sheria. Mabano A inasema wapiga kura wanaotekeleza majukumu ya uchaguzi kama msimamizi wa uchaguzi, msaidizi msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, askari polisi, mjumbe au mtendaji wa tume. Na ile na maana ni nini? Na wadau wengine ambao watashughulika siku ya kupiga kura, na ndio maana wakapewa nafasi wapige kura siku moja kabla ya kura ya wananchi wote wa Zanzibar. Kwa hivyo kitendo cha Mheshimiwa Othman Masoud Othman cha kupita kwa wananchi wake ambao ni wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, cha kuwaambia na kuwashawishi wakae tayari kuto kukubaliana na hizi taratibu za kisheria ambazo Baraza la Wawakilishi limepitisha kisheria, na anawaambia wakae tayari wao hawatokubali kushiriki uchaguzi. Sisi kama chama cha Makini tunasema kwamba Mheshimiwa Othman Masoud Othman amevunja katiba ya Zanzibar.
Na kwa kuwa amevunja katiba ya Zanzibar na anaona katiba hii inavurugwa, basi mimi nimuombe na tumuombe sana, nikiwa kama katibu mkuu, ajiuzulu nafasi yake ya makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na si yeye tu, mpaka mawaziri wake ambao ni wajumbe wa baraza la wawakilishi na pia wajiuzulu, kwa sababu haiwezekani wao wanapinga katiba lakini bado wajumbe wao wamo katika baraza la wawakilishi ambacho ni ndio chombo cha kutunga sheria Zanzibar. Kama hiyo haitoshi, basi mimi nilifikiria atatumia taaluma yake kuwashawishi wawakilishi wake wapeleke hoja baraza la wawakilishi ili kutengua hichi kipengele cha sheria. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ndiyo mshauri mkuu wa taratibu za kiutendaji za sheria za Zanzibar, za kazi za Zanzibar. Kwa hivyo nilifikiria kwa kuwa anayo hiyo nafasi ya kukaa na kumshauri Mheshimiwa Rais, kwa nini asitumie nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Rais? Yeye sasa anachukua nafasi ya kutumia majukwaa kuwapotosha wananchi, kuwatia ushawishi wananchi kuja kuingia katika vurugu, kitu ambacho sisi kama chama cha Makini tunasema vurugu hizo hazikubaliki kwa maslahi mapana ya Wazanzibari na Watanzania. Pia nimkumbushe Mheshimiwa Othman Masoud Othman, inaonyesha ni dhahiri shahiri taaluma yake ameweka pembeni kwa sababu anataka wanasiasa ambao bado hajakuwa mwanasiasa. Mimi niwaambie tu, mwaka 1963 wananchi wa Zanzibar walipiga kura mapema. Hawaambii wafuasi wao, mimi nataka apite kwenye majukwaa ya kisiasa kwa wafuasi wake awaambie kura ya mapema. Hata mwaka 1963 wananchi wa kisiwa cha Pemba walipewa siku mbili kufanya uchaguzi, na wananchi wa kisiwa cha Unguja nao pia walipata nafasi siku mbili ya kupiga kura ya mapema, ambayo kuna makundi maalumu ndio ambayo wanafanya huo uchaguzi. Kwa hivyo mimi niwaambie Wazanzibari, kwanza tusikubali kurubuniwa, tusikubali kushawishiwa na baadhi ya viongozi ambayo kwa maslahi yao wanawashawishi wananchi. Tusitumie fursa yetu ya kupiga kura katika uchaguzi unaokuja 2025. Nimwambie Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kama anataka kuwa mwanasiasa atumike daluga za taaluma yake ya wanasheria, kwa sababu ni dhahiri shahiri huwezi wewe kuwa mwanasheria nguli halafu ukavunja sheria. Kwa hivyo kupitia hili sisi kama chama cha Makini tunasema kwamba hatutokuwa tayari yeye kutusemea, kwa sababu katika kauli zake anasema kwamba wananchi wa Zanzibar na vyama vya siasa tutakuwa pamoja kushiriki kugomea uchaguzi wa mapema ambao kwa mujibu wa sheria na katiba ya Zanzibar uchaguzi huu kura ya mapema iko kisheria. Kwa hivyo naombe sana wananchi wa Zanzibar, kwanza tuchukie na kukemea kiongozi yeyote ambaye anahatarisha amani ya Zanzibar. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha Makini, bahati nzuri kauli hii tumeitoa katika ofisi ya makao makuu bara, na upande wangu yuko mheshimiwa mwenyekiti taifa Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, na mkono wa kushoto yuko mheshimiwa makamu mwenyekiti bara mamangu Mama Grace Ngonyani. Kwa hiyo kauli hii imetoka ni kauli ya chama cha Makini na wanachama wote wa chama cha Makini na wananchi wapenda amani, tunaomba mtuunge mkono kumkemea na kumwambia Mheshimiwa Othman Masoud Othman ajiuzulu nafasi yake ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kwani tayari amevunja katiba na inaonyesha wazi kwamba yeye si muumini wa katiba ya Zanzibar. Na hili ni la uwazi, tunamwambia kwamba tumechoka na yeye. Wazanzibari wanataka amani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi Kwa maendeleo ya Zanzibar anayoyafanya ya kujenga masoko, kujenga barabara. Sasa hivi Zanzibar tunajenga flyover, na mambo haya yote haya yanakuja kutokana na amani iliyotamalaki Zanzibar. Viashirio hivi anavyotaka kuvifanya na anavyoendelea kuvifanya Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ni dhahiri kwamba anataka Wazanzibari turudi katika siasa za uhasama, siasa ambazo zimepitwa na wakati. Kwa hivyo mimi ni muombe na kumwendelea kumuomba, na sisi kama chama tunamuomba, ameshindwa kufanya siasa za Zanzibar, ajiuzulu, asubiri kama sasa anataka yeye kuwa mwanasiasa, tusubiri mwaka 2025 tuje kupambana katika majukwaa ya kisiasa, lakini kabla ya hapo ajiuzulu nafasi yake ya makamu wa kwanza wa rais kwa maslahi mapana ya Wazanzibari. Wazanzibari hawataki fujo, Wazanzibari sasa hivi wanataka maendeleo. Yeye fujo zake anazotaka kuzifanya ni viashiria kwamba Wazanzibari, uchumi wa Zanzibar uanguke. Kwa nini nasema uchumi wa Zanzibar uanguke? Zanzibar tulikuwa tunategemea karafuu na nazi. Sasa hivi Zanzibar karafuu na nazi hakuna. Wazanzibari uchumi wetu tunategemea utalii. Kama itafanyika fujo Zanzibar, fujo hili hatuathiri wao peke yao. Vyama vya siasa vitaathirika, akina mama wataathirika, walemavu wataathirika, watoto wataathirika, na uchumi wa Zanzibar utaathirika, kwa sababu endapo itatokezea fujo, hakuna mtalii atakayekuja Zanzibar. Kwa kupitia hili tunakuomba Mheshimiwa Othman Masoud Othman, tumechoka na wewe na kauli zako, wewe na chama chako cha ACT Wazalendo, kwa sababu tumemsikia Mheshimiwa Salum Dimani anasema kwamba kauli hii si kauli ya Othman Masoud Othman, ni kauli ya chama chao. Kwa hivyo nimuombe, na pia nimuombe Mheshimiwa msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Francis Mutungi, kauli kama hizi za viashiria vya uvunjifu wa amani, viongozi kama hawa ambao wanaashiria uvunjifu wa amani, sisi kama chama cha Makini hatukuwa tayari kuwaona wanaendelea kufanya siasa za Zanzibar. Lazima ofisi ya msajili wa vyama vya siasa awachukulie hatua, na taasisi za usalama, za vyombo vya usalama na vya usalama vichukue hatua kumwita Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kumhoji ana target gani kuingiza wananchi wa Zanzibar katika fujo. Nashukuru sana.